Wakati serikali nchini Tanzania ikienda kutekeleza mpango wa kuwarudisha shuleni wale wote walioacha masomo kwa njia moja ama nyingine, likiwemo suala la mimba, shirika la Camfed limesema ipo haja ya kufanyika kwa maandalizi kwa kuwajengea uwezo wadau, wanafunzi na wazazi, ili wanafunzi hao watakaporejea masomoni wasinyanyapaliwe. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shirika la Camfed Tanzania, Lydia Wilbard, anasema
Serikali, wanajamii, sisi wakereketwa wa elimu, wasichana wenyewe, vijana, tuanze kujiuliza ni namna gani tunatekeleza waraka huu. Je, tutakaa darasani tusubiri watoto watukute waje? Hawatakuja. Tunajua kabisa kuna vikwazo vingine ambavyo vitasababisha hawasije. Kwa mimi wito wangu kwa kila mtu, kwanza tulichukue positive, kwa sababu kuna watu wengine wanaona hawana uhakika, hawana nini. Tafadhali naomba uungane na mimi hapo ulipo, ulichukue swala hili kama positive, alafu uanze kutekeleza. Kwa hiyo kila mtu alifanye ni jukumu lake. Kwa mfano, nilikuwa najaribu kufikiria kwamba labda kama ni viongozi wa dini watangaze kwenye makanisa, kama sijui kwenye misikiti, wale wenye majukwaa walisemee, shuleni watangaze assembly kwamba jamani, tunahakikisha kwamba kila mtoto anakuja. Lakini in terms of action kwenye mazingira ya shule ni lazima tujue kwamba tunadhibiti unyanyapaa, kwa sababu mwalimu ni lazima achukue jukumu la namna gani ataweza kumaccommodate huyu mtoto, kuhakikisha kwamba ufundishaji wake haumlengi katika kumfanya awe marginalized au watu wamuone tofauti. Tutengeneze vikundi vya kuaccommodate hawa watoto, kuwachanganya na wengine, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba tunaweka programu ambazo zitaendana na kubuild their skills, kubuild resilience na coping mechanism. The fact kwamba watoto wametoka nje ya mfumo kwa muda mrefu, lazima watakuwa na changamoto za ujifunzaji, lakini pia na uchangamanaji ndani ya wanafunzi wengine. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze programu zitakazosaidia hilo.
Tumefurahia sana hili tamko na tunaipongeza serikali. Lakini pia niombe serikali yangu sikivu, kama ambavyo shirika la Camfed linaomba na kusisitiza kwamba hii Learner Guide Program isambae shule zote. Niombe basi ombi hilo lifanyiwe kazi kwa haraka, ili pia hili tamko au waraka huu uliotoka uweze kutekelezeka, hasa kwa watoto wetu wa kike ambao ndio waathirika wakubwa, kwa sababu mtoto wa kike akipata mimba yeye ndo anayeonekana, lakini yule aliyempa mimba ataendelea na masomo. Kwa hiyo sisi tunawalilia zaidi hawa kwa sababu ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo hii Learner Guide Program tunaomba serikali, kama ambavyo shirika la Camfed linaendelea kushirikiana na serikali kuomba kwamba hii programu iendelee. Kwa kweli hii programu ni nzuri na imesaidia katika maeneo mengi kuhakikisha kwamba watoto hawaachi shule na wanaendelea kuwepo mashuleni, lakini hata sasa tuko na kampeni hiyo.
Serikali sasa imeamua kwa dhati kufungua fursa kwa watoto ambao waliacha shule na wameondoka kwenye mfumo kwa sababu mbalimbali, na hasa ikiwepo swala la ujauzito. Sisi kwetu ni kitu kikubwa sana. Tunajua tumefanya michakato mingi, tumeshiriki katika fursa mbalimbali kupambania hii fursa kupitia kwenye mtandao wetu wa elimu Attainment, lakini sisi kama shirika la Camfed kwa kushirikiana na serikali na jamii tumejaribu kuona ni lini tunaweza tukahakikisha kwamba tunachukua jukumu na responsibility na accountability kwamba mtoto anapoacha shule kwa sababu ya ujauzito ni kwa sababu sisi watu wazima hatukufanya kazi yetu vizuri. Kwa hiyo ni wakati sasa tumeweza kukubali kwamba hilo jukumu ni la kwetu na tunajipa nafasi ya kurekebisha. Kwa hiyo ninafurahi na ninaipongeza serikali yetu pendwa ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan tarehe 24 mwezi wa 11 kutoa waraka na kutoa tamko la kwamba watoto hawa watarudi tena kwenye mfumo rasmi.
Hii tumeona ni fursa kwetu kwa watoto ambao walisimama shule kwa sababu mbalimbali ikiwepo ujauzito katika umri mdogo kuweza kurudi tena shuleni. Sisi kama wawezeshaji tumejipanga kuweza kufanya kazi na serikali, wazazi pamoja na watoto wenyewe. Jambo ambalo tunaenda kufanya kama ilivyo kawaida yetu katika vipindi vyetu vya shuleni, tunawawezesha wanafunzi kuweza kujitambua, kuwa tayari na kujua ule uwezo wao wa ndani kabisa. Lakini kupitia fursa hii ambayo serikali imeweza kutoa kwa vijana wenzetu, sasa ni wakati wa sisi kuweza kukaa pamoja na wale wanafunzi, kuwashawishi kurudi shuleni, lakini pia kujua changamoto mbalimbali ambazo ziliwasababisha waweze kudrop shule.
Kwa mfano utoro, si kwetu tunaenda kuangalia kwamba kwa nini walikosa, yani utoro kwa sababu gani? Tunajua kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya utoro. Inawezekana labda mwingine alikuwa mkuu wa kaya akashindwa kuja shuleni, watu tukasema kwamba amekuja kwa sababu ya utoro. Lakini leo tunaenda kuongea na wale wasichana kwamba kwa nini huweza kuja shuleni? Kama ni utoro, inawezekana alikosa support ya kuweza kutafuta chakula nyumbani. Kwa sisi tunaenda kukaa na wale watoto kujua ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia waweze kurudi shuleni.
Shule ni sehemu salama kwa mtoto, ni sehemu salama sana. Kwa hiyo anapokaa shule, achana na swala la kujifunza, hilo ni la pili, lakini kuwa kwenye mfumo wa shule ni sehemu salama, na hasa kwa mtoto wa kike, kwa sababu tunatambua kwamba anapokuwa nyumbani anakuwa na majukumu mengi, anaweza kukumbwa na vikwazo mbalimbali, lakini akuwa kwenye mazingira ya shule ni sehemu salama. La pili, kuingia kwenye mfumo rasmi ni choice, yani tumeweza kuongeza choice kwa watoto wa kike hawa. Tunajua kabisa serikali ilikuwa na fursa nyingine za watoto kurudi shule kupitia kwenye mfumo usio kwa rasmi. Kwa mfano walikuwa wanapitia VETA, wengine wanapitia kwenye FDC kwa ajili ya kujifunza ujuzi, lakini sisi kwetu tulikuwa tunaona haitoshi, ni kama mtoto anaelekezwa kwamba kuna nafasi iliyopo ni hii tu. Kwa hiyo kuwaweka kwenye mfumo rasmi maana yake yule aliyekuwa na ndoto zake za kuwa daktari, aliyekuwa na ndoto zake za kuwa mwanasheria, aliyekuwa na ndoto zake za kuwa muuguzi, aliyekuwa na ndoto zake za kuwa mwanasheria bado anaweza kuzifikia. Kwa hiyo ni haki yake kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunatengeneza mazingira kwa ajili ya yeye kufikia ndoto yake.
Tunaipongeza serikali yetu ya Rais Mama Samia Suluhu kwa waraka huu uliopita wa kurudisha watoto ambao walioacha shule, walokatiza masomo yao kwa sababu tofauti tofauti ikiwemo ujauzito. Kwa sababu watoto hawa mimi nategemea na sisi pia tunategemea nani Rena Gadi, kama hawa watoto walikuwa na ndoto zao nyingi, tunategemea tulikuwa tangia kuna mawaziri, tulikuwa na mahakimu, lakini pia kulikopo na madaktari, lakini walikatisha ndoto zao kwa sababu tofauti tofauti. Hatuamini kama kila aliyeacha shule au aliyekatiza labda alifanya makusudi, huenda ametoka kwenye familia duni. Tunategemea kwa kuwarudisha hao watoto shule, sisi kama Rena Gadi tutashirikiana na serikali nyumba hadi nyumba, tukihudhuria vikao vya vijiji, kata, afisa ustawi wa jamii, afisa maendeleo ya jamii, wenye vitu vya vitongoji, lakini na kwenye familia zao walizotoka. Tutakuwa kipaumbele kutoa elimu hiyo ili wazazi watambue wajibu wa watoto kurudi shule, kwa sababu tunategemea watoto saa nyingine watakuwa tayari kurudi, lakini wazazi wakaona kama hawa wajukuu kuwalea itakuwa ni issue. Lakini kumbe mtoto ataposoma yeye mwenyewe ataweza baadaye kukidhi mahitaji yake, familia yake pamoja na mtoto wake, badala ya kulelewa na mzazi, lakini yeye mwenyewe ataweza kujilea mwenyewe na kulea mtoto wake na jamii iliyomzunguka.